Wakati sheria za usafiri zikiwa wazi na alama za vituo rasmi zikionekana waziwazi, baadhi ya madereva daladala wanaamua kupuuza utaratibu kwa kushusha abiria popote wanapotaka. Ni hali inayojenga hatari kwa abiria, kuchangia msongamano wa magari na wakati mwingine kusababisha ajali zisizo na lazima. Kama wasemavyo wahenga, haraka haraka haina baraka, na kutaka haraka kushuka kunaweza kuharibu safari nzima. Hii ikanitaka kujua vipi upande wa wananchi ambao ndio wanaotumia vyombo hivyo vya usafiri, kwao hili lipoje?
Pia tunachokiangalia kana kwamba umbali ambapo mimi natokea mpaka kituo cha daladala kilipo, ili kusave ule muda wa kwenda kituo cha daladala, huwa mara nyingi na pita shortcut ili niweze kusimama sehemu yoyote ambapo mimi natokea ili niweze kupata usafiri.
Pale Paradise ni kituo ambacho ukijaribu kufuatilia abiria huwa wanasimama sana mara kwa mara, lakini daladala zinapoenda kuchukua abiria pale unakuta serikali inawaaresti, inawashika watu, inawakamata watu, wanatoa faini, lakini baada ya siku 2, 3 au 4, 5, kadri siku zinapoenda tena daladala zinarudi pale pale.
Umakini kwa dereva, kwa madereva wa madaladala, umakini uongezeke mkubwa, hata kama ni elimu wapewe elimu ya ziada.
Kwa upande wa madereva hao wa daladala, wao wanasemaje juu ya swala hili?
Wa kazi kama kazi, kila mtu anajua ugumu wa njia yake, au sio? Kwa hiyo kwa yule mgeni ambao anakuja, ambao so labda mfano wa ruti ya Usuguni ambao hajasajiliwa kuja Veyula, hajui changamoto za harakati zetu tunaofanya kazi kwa Veyula. Mfano atanikuta niko Veyula kwenye pointi yangu ya kwanza kusomea ramani ya Kibosi. Na kitaratibu kwa gari zetu za Veyula pale ingetakiwa tunapeana gap aidha dakika 10 10 mtu anaenda, lakini yule kwa kuwa hajasajiliwa kule na ajui, yani hana uzoefu wa barabara yetu, huwa wanatuconfuse sana, huwa wana ushauri wangu tungefuata utaratibu tu, ijapokuwa kuna muda inaweza ikakosa kwa abiria, lakini issue kubwa tungefuata utaratibu. Wa 88 aende 88, wa Nkonze aende Nkonze, maana kila mtu ana uzoefu kupitia njia yake.
Kuna changamoto moja ambayo inatukumba wakati wa jioni au wakati wa asubuhi kwa gari njia nyingine, mfano kama Nkungu au Mipango kuja kutupakilia Chang'ombe. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu sasa hivi magari yamekuwa mengi na abiria wenyewe wamekuwa wachache. Sasa hao ambao wanakuja kutuharibia, aisee, kiukweli LATRA tunaomba muwashughulikie kisawasawa. Hiyo ndio changamoto kubwa sana inayotuhusu Chang'ombe. Hiyo naizungumzia kwamba abiria wenyewe inatakiwa wawe wanatusikiliza. Mfano, abiria akiomba kituo cha msaada, ukikataa kumshusha analalamika. Anasema kwa nini unanipitiliza? Kwa nini unanipitiliza? Kesho ukimkuta kwenye hicho kituo tena ukimwambia twende mama, anakataa. Anasema bana, mimi jana ulikataa kunishusha hapa. Kwa hiyo naomba pia LATRA watoe elimu kwa abiria wetu tunaowapakia, kwa sababu watataka kushusha sehemu mbaya.
Baada ya sokombingo hili ikanisukuma mpaka kwa mamlaka husika LATRA ndani ya mkoa wa Dodoma ili kutaka kujua ni sheria ipi ambayo wanaweza kukumbana nayo kwa wale madereva wasiofuata utaratibu wa kushusha abiria na kupakia abiria wakiwa kwenye vituo ambavyo sio rasmi.
Mimi naomba nitoe wito kwa madereva kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanapakia abiria au kushusha abiria wanawashusha kwenye vituo rasmi, kwa sababu natambua kabisa kwenye hizi njia zetu za daladala kila njia kuna vituo rasmi ambavyo vimeainishwa kwa ajili ya kupakia abiria lakini pia kushusha abiria. Kwa sababu unapokuwa unampakia abiria kwenye kituo ambacho sio rasmi, kuna athari nyingi zinaweza kujitokeza. Inaweza kujitokeza kumsababishia ajali yule abiria au hata wewe mwenyewe kwenye gari kuweza kusababisha ajali, kusababisha ajali kwenye gari lako au kuweza kuzuia watumiaji wengine wa barabara kuendelea kutumia barabara. Kwani unapokuwa unakwenda kumpakia abiria au kumshusha kwenye kituo ambacho sio rasmi, hivi vituo yaani ina maana kwamba unaweza ukasogea pembeni kidogo tu ya barabara. Ina maana upande mwingine wa gari lako unakuwa bado uko barabarani. Hiyo ni hatari sana. Lakini tunatambua kabisa kwamba hizi barabara zetu zinatumika na watumiaji wengi wa barabara. Kuna hao wenzetu wa bodaboda. Unaweza ukamshusha abiria kwenye kituo ambacho sio rasmi, unamshusha afu bodaboda inapita. Kwa hivyo unaweza kumsababishia ajali pia abiria.
Huu ukawa ni wito kutoka kwa wahusika LATRA ndani ya mkoa wa Dodoma Kuhusu hao wanaokiuka utaratibu huo.
Kwa hiyo naomba tu niwasihi watoa huduma ama hasa madereva kuhakikisha wanapokuwa wako kwenye kazi zao wanahakikisha wanashusha abiria kwenye vituo ambavyo viko rasmi. Pia upande wa abiria nitoe tu wito, tunapokuwa tunakwenda kusubiria magari haya, tuhakikishe tunaenda kusubiria magari kwenye vituo ambavyo viko rasmi. Najua kuna vituo vimeainishwa na kuna baadhi ya vituo vingine mpaka vina sehemu za kupumzikia zenye kivuli. Kwa hiyo tukasubiria magari kwenye hivi vituo, tuhakikishe kwamba tuna gari inasimama kwenye kituo rasmi, kwa sababu vituo rasmi vina sehemu nzuri ya kuweza gari kusimama na abiria akapanda kwenye gari kuliko kwenda kusimama tu kwenye kituo ambacho sio rasmi. Ni hatari sana kwa usalama wetu. Lakini wenzetu wa jeshi la polisi wako barabarani, tunashirikiana sana katika kutekeleza kuhakikisha huduma za usafiri zinaenda kwa mujibu wa kanuni na taratibu zinazotakiwa. Kwa hiyo wenzetu wa jeshi la polisi wako barabarani kwenye vituo mbalimbali na wanaendelea kulichukulia hatua hili. Kwa hiyo ni wasihi tu watoa huduma hasa madereva, usije ukajikuta unaingia kwenye changamoto kwa kitu ambacho unajitafutia mwenyewe. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya tu kazi kwa mujibu wa
Kalamu naiweka chini nikikuacha na usemi usemao ya kuwa mteja ni mfalme, lakini usisahau ya kuwa mfalme asiye na sheria hulivunja taifa. Wakikimbizana na wakati, wakisahau kuwa haraka haraka haina baraka, wakiona askari hushuka kwa hila, wakisema akili ni mali, ili hali wanahatarisha maisha ya abiria wasio na hatia. Kutoka makao makuu ya nchi, niite Peter Obogo wa Asheri Media.